Inaihusisha klabu ya soka ya Simba. Anatajwa Isaac Tshibangu. Huyu ni mchezaji ambaye anacheza soka la kulipwa pale nchini Ubelgiji, ni raia wa Kongo, ni kiungo mkabaji. Sasa timu ambayo anacheza kwa sasa, anacheza timu inaitwa Bandırmaspor ya Uturuki, akitokea kwa mkopo kwenye klabu yake pale nchini Ubelgiji. Sasa dirisha la usajili wakati nakwenda kufunguliwa, Omari, Mwamba anamudu pia kucheza wings, kwa maana ya winga ndani ya kiwanja. Inaelezwa kwamba mazungumzo yanaendelea vizuri kati yake yeye pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuweza kwenda kujiunga nao Simba Sports Club katika dirisha hili, ikiwa ni sehemu ya maboresho tu sasa kuelekea katika mashindano ya kimataifa. Na ni mchezaji ambaye amezaliwa Mei 17 mwaka 2003, maanake ana umri wa miaka 19 katika mji wa Kinshasa pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Thamani yake inatajwa kuwa ni euro 100,000, ambao ukiangalia kwa rate ya shilingi kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market.
100,000 ni parefu.
Yes. Yeah, kwa sababu euro kwa sasa hivi ni almost karibia 2400. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo ni kama thamani yake ni kama milioni 240 ndo thamani yake makadirio.
40.
Hii ni market value yake huyu Wings ambaye anacheza kule katika nchi ya Uturuki. Kwa hiyo ukiangalia kwa age yake pia nadhani hii thamani yake inaweza kuwa inasadifu pia hiki ambacho kinazungumzwa zaidi. Ana urefu wa mita 1 na sentimita 8 ambao ni sana futi 5 na almost mita 8 kwa mujibu wa uainisho wake zaidi. Kwa age yake inawezekana hii thamani ikawa inaakisi pia mazingira, lakini pia ukiangalia exposure kucheza Ulaya na ukiwa unahitaji mchezaji wa namna hii kwa tetesi ambazo zinazungumzwa kwa Simba kuweza kumhitajia Omari, ni kama vinaakisi pia mazingira, maana wachezaji hao wenye umri wakati huo wana gharama kubwa sana, yani linapokuja swala la wao kuhusishwa sokoni.
Yeah, na miaka 19 ana exposure pia ya kucheza Ulaya, si ndio? Kwa maana kule Ubelgiji, no doubt katika hilo eneo, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinamfanya mchezaji awe na gharama kubwa, ukitoa mbali performance, kuna kitu kinaitwa age yake. Yaani wenzetu wakiuza mchezaji kwa mfano Ulaya, wanamwangalia ana uwezo wa kucheza kwa muda gani, umri, unaona.
Umri.
Wakishaona kwamba ana uwezo wa kucheza kwa muda kiasi hiki, basi hata thamani yake pia inakuwa ni kubwa, kwa sababu wanaamini atacheza leo, kesho atakaa muda mrefu, na ndio maana unakuta wanauzwa kwa pesa na ndefu. Imekuwa tofauti na sisi, yaani kwetu sisi sasa hapa Tanzania hayo mambo hatuangalii sana.
Umri kwetu sio jambo la muhimu.
Yaani anaweza akasajiliwa mchezaji mdogo mdogo, unaona kabisa huwa ana nafasi ya kucheza zaidi, lakini pesa yake inakuwa ndogo. Lakini ambaye ana miaka 33 huko anasajiliwa kwa kiasi kikubwa cha fedha, kwa sababu nadhani sisi tunaamini zaidi kwenye malengo ya muda mfupi. Kwa hiyo kwa age yake alionayo, uchezaji wake anavyoonekana, thamani yake kwangu mimi ni sahihi, kwa sababu miaka 19 maana yake kwenye football akiamua kabisa kucheza ana kama miaka 15 hivi ya kucheza. Yaani hapo miaka 34 hapo anamalizia malizia, anaweza akacheza. Basi amewahi kuondoka kwenye karia ya mpira wa mguu ya ushindani, basi tuseme hata miaka 33. Ukisema miaka 33 maana yake ana miaka 14 ya kucheza. Sasa miaka 14 ya kucheza ni vizuri. Na Simba anaweza akanufaika kwa namna moja ama nyingine. Anaweza akaja labda akakaa msimu wa kwanza, wa pili ajitengeza, wa tatu aifanya vizuri. Baada ya kufanya vizuri ameondoka, wanamuuza kwa kiasi kikubwa.
Watu wanachukua hela, mambo yanaendelea kuwa sawa.
Mfano yule Miquissone yule alinunuliwa kwa ni milioni 130 kama sikosea, ama 180 huko huko.
Yeah.
Lakini walipokuja kumuuza silikuwa hela ndefu.
Yeah, walimuuza kwa mzigo kidogo mrefu ya.
Yeah. Na Waarabu walimchukua kwa hela ndefu kwa sababu waliamini bado age yake inaruhusu, na sasa hivi Simba wanapambana kumrudisha kwa sababu pia Miquissone age yake akienda sana labda kama 26, 27 humo humo.
Ndio anacheza hapo.
Yaani hazidi.
Kabisa.
Yaani achana na ile miaka ya ujanja ujanja ya halisia, haizi akazidi kwenye hizo miaka ambayo
Sasa takwimu za huyu mwamba bana ambaye anahusishwa na Simba, maana najua hakuna nyakati ambazo mashabiki wa soka wanatamani kuzisikia kama sasa hivi, wakisikia na uainisho wa kile ambacho wachezaji wanaotajwa wamekifanya ndani ya kiwanja. Sasa huyu bana alitoka TP Mazembe akaenda moja kwa moja klabu ya Anderlecht pale nchini Ubelgiji, na wakati akiwa TP Mazembe amecheza michezo 12 akifanikiwa kufunga mabao 4. Alipoenda Anderlecht hakudumu sana, akapelekwa kwa mkopo kwenye club moja inafahamika kama RCC. Of course wakati ametoka TP Mazembe ndo alienda kwenye klabu ya Royal Sporting Club Anderlecht ya pale nchini Ubelgiji.
Yeah.
Sasa ukiangalia kwenye takwimu zake zinaonekana leo kidogo kuvutia. Amecheza hapo katika mwaka 2021-22 hakufanya vizuri sana yani wakati wa timu hiyo, kwa akahitaji kwenda kuimarishwa zaidi, akapelekwa kwa mkopo kwenye klabu moja inaitwa Bidamarspor ya pale nchini Uturuki. Sasa hapo mpaka sasa hivi kwa mujibu wa mtandao wa Wikipedia amecheza michezo miwili na hajafanikiwa kufunga bao. Lakini mwaka 2019 alicheza michezo miwili katika timu ya taifa ya Kongo, na mchezo wake wa kwanza ulikuwa ni Septemba 18 ya mwaka 2019 ambako walicheza dhidi ya timu ya taifa ya Rwanda, na DR Congo alishinda mabao 3-2 dhidi ya timu ya taifa ya Rwanda. Kwa hiyo huyu Isaac Shibangu Shikuna ambaye anatajwa kwamba mazungumzo yake na Simba kidogo yako katika eneo zuri zaidi, katika mazingira ya wazi, anaamudu kucheza ndani ya kiwanja bana nafasi zaidi ya mbili bana, pamoja na kucheza kama wings, lakini pia anaweza kucheza kama attacking midfielder.
Cheza kama winga
Kwa maana yake anaweza akacheza kiungo wa chini, mlainishaji mzee wangu, na
na mambo akaenda.
mambo akaenda vizuri na akalainisha. Sema ukimtizama sura yake na eji yake,
Sasa kusemaje?
We Afrika si unatujua bana. Ukimtizama yani wajihi wake yani na sura yake, bana kweli amezaliwa 2003 kweli huyu jamaa. We bana we.
Ngoja. Ngoja.
Ukimtizama sura yake yani wajihi wake au muonekano wake na namna ambavyo umri wake unatajwa ulivyo, kuna vitu vile ambavyo vinaonekana kuwa tofauti zaidi.
Ngoja. Anakutikisa kidogo.
Yes, kwenye maisha yake ya soka hajawahi kuonyeshwa kadi nyekundu.
Sawa.
Yes, hajawahi kuonyeshwa. Kwa hiyo hizi ni takwimu pia nzuri, maana yake nidhamu yake pia inawezekana ikawa ni ya kiwango cha juu zaidi ukilinganisha na wachezaji wengine. Unakuta ni kijana tu, umri wake ni wakati, lakini shughuli zake mzee wangu sio kitu kidogo zaidi.
Kadi za kutosha.
Kwa hiyo hadi hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba wanaonekana kuhusishwa nayo na wapo kwenye mazungumzo naye. So kama mazungumzo yatakwenda vizuri, maana yake huenda akaja akaongeza nguvu zaidi katika klabu ya soka ya Simba. Maana yake Simba wanajaribu kuangalia namna ya kuweza kumrejesha Luis Jose Miquissone, lakini wakati huo pia maana yake lazima uone plan B mzee wangu.
Ya, na uwezo ukaenda sehemu moja tu. Kwa hiyo udogo alianza kucheza timu ya taifa na miaka 19. 2019.
2019
Kwa maana 2019 alikuwa na miaka 16.
16 maana yake akicheza kwenye timu ya taifa ya Congo DR.
Hapo.
Hatari sana.
Sema anaonekana kama mkubwa bwana.
Wewe bana, yani umri wake kusema kwamba umri wake eti ni miaka 19.
Anaonekana kama mkubwa bwana.
Niache kidogo, niache.
Asija kama yule mchezaji wa Irani yule alifunga bao akaweka rekodi ya kuwa mchezaji mdogo zaidi, alikuwa na miaka 16 na sehemu. Baada ya kufanya utafiti, Allah, ana 28.
Kabisa.
Wakasema unatuchukuliaje sisi? Kwa hiyo sema kwa Simba sidhani kama kuna hitaji ya kuwa na winga. Anahitaji kuwa na mchezeshaji tu. Kama Miquissone anakuja anatosha, labda kama plan B ya Miquissone.
Kwamba kama ikitokea dili ya Miquissone imekwama,
Ya, kama imekwama. Lakini hata kama ikikwama, unajua Simba wamesajili sana wachezaji vijana lakini bado hawajawalipa.
maana yake Shibangu.
Yaani wamesajili sana, yaani dirisha la usajili ambao lilipita lile achilia mbali la juzi, wamesajili sana vijana. Kina Sako, kina Peter Banda, Kale katoto kanani kale Mwanuke, japo Mwanuke ni mzuri, kina Ezra Patrick Mwenda wale ni vijana. Walichukua wachezaji wengi sana vijana, lakini bado mpaka sasa hawajawalipa kwa kiwango ambacho ni kikubwa. Mimi nadhani hawa vijana kwa soka letu sisi Afrika hasa na Tanzania, vijana wanapata nafasi tu za baadaye baadaye, yani kama sabu. Si unaona Yanga Nkane yupo, lakini sio kikosi cha kwanza. Kina Mzize wapo wamepanda, lakini sio kikosi cha kwanza. Kwa hiyo nadhani waangalie mtu ambaye tayari amemachua
Amemachua ili kuweza kutengeneza ushindani mzuri.
kutengeneza ule ushindani, kwa sababu dirisha dogo bana huwa haliangalia anakuja kujifunza, sio anakuja kufanya nini. Sisi tunajua dirisha dogo mtu anayekuja yuko nondo, yani akifika shughuli shughuli. Lakini ukisema hapa aje si ndo aanze kujitafuta afanye nini, Simba kama wanampata Miquissone inatosha, na hata kama wakimkosa Miquissone, mimi ningeambia tu watafute mtu ambaye tayari ameshakuwa matured, yani anaweza kupambana,